KIONGOZI MPYA wa HEZBOLLAH Naim Qassem alitishia maisha ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya jana Jumatano, lakini pia alionekana kufungua mlango wa kusitisha mapigano na Israel katika hotuba yake ya kwanza tangu kuteuliwa kwake kutangazwa Jumatatu. Adui lazima ajue kwamba ulipuaji wa vijiji na miji yetu hautufanye turudi nyuma, na upinzani ni mkubwa na uliweza kupeleka ndege isiyo na rubani kwenye chumba cha Netanyahu, Qassem alisema. NETANYAHU alinusurika wakati huu, lakini labda wakati wake bado haujafika, Qassem alisema, na akaendelea kuongeza kwamba pengine Israel atamuua au pengine wakati wa moja ya hotuba zake. Mawasiliano ya kidiplomasia yalituthibitishia kuwa Netanyahu anaogopa sana kwa sababu tunamlenga, aliongeza. Alikuwa akizungumzia shambulio la ndege zisizo na rubani mapema mwezi huu kwenye makazi binafsi ya waziri mkuu huyo huko Kaisaria. Ndege hiyo isiyo na rubani iligonga na kupasua dirisha lenye ngome la chumba cha kulala cha Netanyahu na kusababisha uharibifu wa nje. Netanyahu na mkewe Sara hawakuwa nyumbani kwa wakati huo.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.